Ndio uliona akijifanya mgonjwa asifanyiwe cross examination, hayo mambo yasitoke, watu wajue yeye ni mtu aina gani. But anyway, based on what members of parliament felt and voted, when the opinion poll results, the president eventually showed us the opinion, public opinions, the scientific one, Kindiki was leading with 3 percentage points. But he said he's within the margin of error, the vote. So eventually tuliwaambia muingie pale kwa ofisi ya Deputy President, muongee, msikizane.
Riggy G and Kindiki.
Riggy G and Kindiki. Saa hiyo by lunchtime when Riggy G aliona results ya kura vile imepigwa, akaitwa kuambiwa, he walked out, kaita bibi yake na watoto walikuwa wamekuja naye. Sisi tulikuwa na ma-t-shirt. Yeye alikuwa amekuja na suti amenyonga, amekuwa announced deputy president that Saturday. Threatening wood, naenda kwa Uhuru, amekuwa akinitafuta. Ndindi na Sudi ndio hao mbio, wakamfikia kwa gari, wakamrudisha. Yeah, I was adamant. Nikasema this is blackmail.
Hii meeting mlikuwa nayo wapi?
Saa hiyo amelia machozi kama mtoto.
Ai, mwesh wewe sasa una copy paste script hapa.
Wacha, no, sikia.
Riggy G alie.
Wacha nikwambie.
The lion of the mountain.
Sasa mimi nadanganyana. Wacha nikwambie. Si Ndindi alikuwa mtu wake? Ndindi Nyoro. Wameingia kwa room, kwa ofisi, Deputy President William Ruto, Ndindi, Kimani Ngunjiri, I think Riggy G na Kindiki. At some point Ndindi walked out na mimi nilikuwa naenda kwa Lu hapo, tukapatana kwa corridor, nikamuuliza, mmesema nini? Ambia haki ya Mungu. This guy, can you imagine he's crying. Nikafikiria, nikasema, huyu Ndindi naye sasa anajifanya. Ambia tafadhali twende na Kindiki. Hii ni blackmail. Ndindi. Nikajiambia, this is hypocrisy. You are the one who has been pushing Riggy G. Sasa unaniambia a different thing after all this hypocrisy. I brushed it off. I went to the loo. I came out. When we finished at night, tumewapea 3 hours, wameongea na Kindiki, imeshindikana kusikizana. Wakakuja wakatuambia tumekubali about 10 p.m. Tumekubaliana tuachie the deputy president to decide who will be his running mate. The president only did one thing. He called all of us into the boardroom. Tulishona tukajazana hivi. Mimi nakumbuka nilikuwa nimekaa kwa kakona pale. Deputy President akasimama akasema, sasa mmesikia vile Kindiki na Riggy G wamesema. I want your assurance, all of you individually, that whatever decision I make, we shall all abide by it. Moja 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 moja, kila mtu, we shall abide.
Swear oath.
Tukaswear oath. Mimi ikanifikia nikainua mkono nikasema yes sir. Nikaweka mkono chini. Nikaambiwa voice it. Nikasema Your Excellency, yes, we will agree with your choice.
Wewe ni kichwa ngumu. Unasema hivyo in front of
I was being honest. And I told the president later that night, Your Excellency, mimi nimekubali, it's your choice. I know the decision you will make. Why? Because I had engaged with him.
Oh, hakuwa amedecide kwa hii room.
No.
Oh, alisema tu muta agree. Then akawacha muka.
Tumpe time aende afikirie, so turudi Sunday saa 5, he will make the announcement. And the announcement he will make, we will all agree with him.
Saa 5 mchana.
Saa 5 mchana.
Kwani alikuwa anaenda church hiyo day?
That Sunday. Hakuenda church, aliombea kwa nyumba.
Oh.
Mimi ndiye nilienda church.
But saa 5 you made it.
Nilichelewa. Kwanza akanipigia simu, nilikuwa niko church hapa Kikuyu. My wife ndio alirudi akaona message ya First Lady akimwambia ambia your husband akimbia anatafutwa. So my wife akanionyesha, nikatoka nikakimbia about 11:30. Nikapata wamesettle, nikasimama kule nyuma. Then nikaitwa pale mbele baadaye, Riggy G akiongea hapo. Anyway, I told the president, hii ni blackmail that we are succumbing to. Be prepared to live for 5 years with blackmail from this man.
And the president told me, "Wewe kama unaogopa huyu mtu sana, kuja cabinet. Hii finance ukitaka ni yako, ukitaka hii transport ama interior ni yako." Told me, "Your Excellency, asante sana, lakini wacha nikae bunge."
Ulikataa CS position?
You can ask the president the day you meet him. He is my only witness and he's a living witness.
Okay. Why did you refuse?
Because I didn't want. I have a calling to do what I am doing today. And I'm very clear in my mind on that.
Okay.
And I never wanted to abandon the people of Kikuyu because I had set out an agenda that I need to fulfill.
Okay.
And it is that serious for me, by the way. So nikamwambia, na utakuja kunihitaji kwa hii bunge because I know a number of our colleagues want to get to cabinet. You still need strong voices in parliament. That is how I ended up being the leader of majority, to cut the long story short.
Okay.
Fast forward, the blackmail came.
Which blackmail?
Ya Rigathi. Na nimesema na wacha nirudie. Blackmail ilianza na pesa. Nakumbuka kitu ilikuwa inaitwa confidential.
Pesa gani? Confidential expenditure.
Ilianzia hapo. Na chakula ya school feeding. Kwanza hebu ita Aaron Cheruiyot umuulize. Tumetumiwa mimi na Aaron.
Mmesaini mapesa. Si mko kwa budget? Mko kwa committee?
Tumeitwa kwa ofisi ya Deputy President.
Oh.
Tumekaa hapo, CS wa Education Machogu wako hapo, PS Belio, some guy called Yusuf mwenye alikuwa in charge of NACONEK. Tumeambiwa hawa watu. These people wananunua gunia maharagwe for 9,500 shillings. Na hii pesa yote wanakula kwa ministry. Hawa viongozi wako na kazi ngumu sana ya kumanage bunge. Kaambiwa sasa nataka mjue vile hiyo budget either itakatwa ama hawa waseme watafanya nini. Yule Yusuf akajaribu kujitetea, akaambiwa nyamaza.